Mtwara Evod Manda amesema ukingo wa bahari katika ufukwe wa bahari karibu na eneo iliyoko mitambo ya kuchakata gesi asilia ya Msimbati umeripotiwa kumomonyoka kuelekea katika mitambo ya gesi wastani wa umbali wa mita 55. Akitoa taarifa hiyo mbele ya mkuu wa mkoa wa Mtwara, mkuu huyo wa wilaya amesema hali hiyo imeongezeka kwa kasi katika kipindi cha miaka mitatu mfululizo kuanzia mwaka 2018. Taarifa kamili huyu hapa Martina Ngulumbi kutoka Mtwara.
Hivi karibuni kumeripotiwa kutokea kwa mmomonyoko kwenye fukwe ya bahari karibu na mitambo ya kuchakata gesi asilia eneo la Msimbati, taarifa ambayo imeelezwa na mkuu wa wilaya ya Mtwara Evod Manda wakati akitoa taarifa ya wilaya kwa mkuu wa mkoa huo Gelasius Byakanwa.
Tarehe 15 ilitembelea kwa mara nyingine baada ya kuripotiwa mmomonyoko huo. Wajumbe wa kamati ya ulinzi kamati ya usalama ya wilaya waliona hatari ambayo inaweza kutokea iwapo hatua za haraka na za kisayansi hazitachukuliwa kwa mamlaka husika. Hii ni kutokana na ukweli kuwa hali ya mmomonyoko imekuwa ikiongezeka kwa kasi na hakuna mwenye kufahamu chanzo chake. Kutokana na kilichoonekana eneo la tukio, kamati ya usalama inaleta kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili kwa mamlaka yako kutuongoza namna ya kukabiliana na hali hiyo.
Akipokea taarifa hiyo, mkuu wa mkoa wa Mtwara Gelasius Byakanwa amesema hali hiyo ilijitokeza Januari 25 mwaka jana, ambapo akiwa na kamati yake ya ulinzi na usalama alifika eneo la tukio na kushuhudia mmomonyoko huo na kutoa ushauri kwa mamlaka husika.
Lakini hili swala la mmomonyoko wa bahari kule Msimbati ni swala very sensitive kama ulivyolieleza. Sasa mwaka jana tulienda na tulishauri Wizara ya Mifugo na Uvuvi kupitia na watu wa mazingira kufanya ile teamwork ya kuona ni namna gani pengine panaweza kujengwa uzio wa kuzuia ule mmomonyoko unaofanya. Sasa hatujui hatua ambayo wamekuwa wameifikia.
Historia ya eneo hilo inaonyesha miaka ya nyuma hali hiyo iliwahi kujitokeza, ambapo uongozi wa mkoa wa kipindi hicho ulihamasisha vyombo vya ulinzi na usalama kunusuru hali hiyo kwa kuweka vifusi vya mawe ili kujaribu kukabiliana na hali hiyo. Kwa muonekano wa sasa, eneo ambalo kazi ya kuweka vifusi vya mawe ilifanyika tayari yameondolewa na maji na kusogezwa pembeni, na hivyo mmomonyoko wa bahari kuendelea na kutengeneza kina kirefu ufukweni. Naye waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani aliwahi kufika katika eneo hilo na kushuhudia mmomonyoko wa udongo na kutoa maelekezo kwa shirika la maendeleo ya petroli nchini.
Hapa hali si shwari, hali si shwari hata kidogo. Kama miaka 4 iliyopita, mitatu iliyopita ilikuwa ni mita 150 kutoka hapa kwenda kwenye usawa bahari ilipokuwa inaanzia. Leo ni chini hata ya mita 5. Ni hatari. Manake wakati wowote kisima kitakuja kujaa maji haya ya bahari na mtakosa hapa kuchimba, mtakosa gesi. Kwa hiyo hapa maelekezo ni madogo tu. MD lazima mkae na kampuni muone namna kujenga uzio hapa ukuta. Na hili ni jambo la dharura. Tusisubiri mpaka dharura itukumbe ndio tuanze kuhangaika.
Mmomonyoko uliotokea Januari 14 mwaka huu ni mara ya 4 sasa kutokea, ambapo mara ya kwanza ulitokea mwaka 2015 na kutishia kambi ya kiwanda kutoweka kutokana na kuongezeka kwa kina cha maji. Mara ya pili mwaka 2018 na mara ya tatu ulitokea Januari mwaka 2019. Maritina Ngulumbi, TBC Mtwara.
Waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji Angellah Kairuki amemwagiza afisa kazi wa mkoa wa Pwani kufanya ukaguzi katika viwanda vyote vilivyojengwa katika mkoa huo ili kujiridhisha kwamba wafanyakazi wanaofanya kazi katika viwanda hivyo wanapewa mikataba ya ajira pamoja na kulipa mishahara yao kwa wakati. Waziri Kairuki ametoa agizo hilo wilayani Mkuranga wakati wa ziara yake aliyoifanya katika wilaya hiyo kukagua maendeleo ya ujenzi wa viwanda na kukutana na malalamiko kutoka kwa wafanyakazi wa viwandani walikuwa wakilalamikia mishahara midogo pamoja na kufanyishwa kazi bila kuwa na mikataba.
Hapa swala kwa mujibu wa ofisi ya mkuu wa wilaya, inavyoonekana wafanyakazi wengine hawana mikataba ya ajira.
Lakini inavyoonekana wafanyakazi wengine kiwango cha mshahara labda kiko chini, lakini tumewekeza ofisi ya kazi hapa mkoani waweze kuliangalia swala hili, kwanza kujiridhisha kiwango cha chini au kima cha chini cha mshahara kwa sekta ya viwanda vya aina hii inatakiwa kuwa ni kiasi gani vis-a-vis kiwango ambacho kinalipwa na mwekezaji huyu, lakini vile vile kuhakikisha kwamba kunakuwa na mikataba ya ajira, lakini kuhakikisha pia masaa ya kazi wanayofanya basi yawe ni yale tu ambayo yameidhinishwa katika sheria zetu za ajira na mahusiano kazini.
Naye mkuu wa wilaya Mkuranga Filberto Sanga amemwomba waziri huyo kuangalia kwa undani suala hilo, kwani kumekuwa na malalamiko mengi ya wafanyakazi wanaolalamikia mishahara midogo na pia kutopewa mikataba ya ajira. Kwa upande wake, msimamizi wa kiwanda hicho Jen Yi amesema tatizo wanalokabiliana nalo ni vijana wengi wanaopewa ajira katika sekta ya viwanda kutoroka kazini mara kwa mara, jambo ambalo linawapa mtihani mgumu kuajiri kila mwezi.
Kitu pale lazima chukua material. So sisi tengeneza work permit karibu nyingine, karibu mwaka nusu bado tengeneza, sio shida sana. Nzuri sana. Hata nyingine mtu alimwambia shule nyingine material kufika kule export yake. Sasa hii tunatumia muda mrefu sana. Tayari hii material.
Balozi wa Namibia hapa nchini Theresia Samaria amefanya ziara ya siku moja mkoani Mwanza kujionea fursa mbalimbali za uwekezaji na kutembelea viwanda vya kuchakata minofu ya samaki pamoja na kiwanda cha ngozi. Balozi Samaria ametembelea kiwanda cha samaki cha Omega kilichopo wilayani Ilemela, TFP, soko la kimataifa la samaki Mwaloni pamoja na kiwanda cha Tanneries kilichopo Ilemela. Taarifa zaidi huyo hapa Moses Matthew kutoka Mwanza.
Balozi wa Namibia nchini Tanzania amefurahishwa na kiwanda cha kuchakata minofu samaki cha TFP kuajiri wanawake kwa 40% na urejeshaji wa faida kwa jiji la Mwanza kuwezesha huduma ya elimu.
Impressed me more is the fact that you have 40% of women being employed here, and your social responsibility to the town of or the city of Mwanza, that you empower the educational facilities. It is highly, highly admirable to see that you plow back in the community.
Upande wake mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella amesema kuwa jiji la Mwanza linatarajia kupokea wafanyabiashara na watalii kutoka Namibia kufuatia ahadi ya balozi huyo baada ya kujionea fursa zilizopo.
Vitu vinavyohitajika kwenye kupata vyakula kamili vya mifugo vingi. Kwa hiyo ataleta wawekezaji, ataweka wafanyabiashara ambao watakuja kuona fursa zilizoko Mwanza. Lakini amesema vile vile kwenye sekta ya utalii ataendelea kutangaza Mwanza na kuimarisha mahusiano yetu ya Tanzania na Namibia.
Awali meneja rasilimali watu wa TFP Godfrey Samuel amesema kuwa kiwanda kimetoa fursa ya wafanyakazi zaidi ya 300 huku kikiajiri wanawake 40% na wanaume 60%. Pia kimetoa ajira kwa wafanyakazi wa kigeni 8.
Kiwanda chetu kina wafanyakazi wa Kitanzania zaidi ya 375 na wageni ni wako 8, ambapo katika hapo wanawake ni 40% na 60% ni wanaume.
Moses Matthew, TBC, Mwanza.
Wakazi mkoani Njombe wameiomba mamlaka ya vitambulisho vya taifa NIDA kuharakisha mchakato wa utoaji vitambulisho hivyo ili kuepusha wananchi na usumbufu wanaopata kufuatilia vitambulisho hivyo. Wakizungumza na TBC, wakazi hao wameishauri NIDA kuzingatia utaratibu wa kutoa vitambulisho hivyo baada ya wiki mbili kama wanavyoeleza wananchi wanapoenda kujiandikisha. Tatu Abdalla anaripoti kutoka Njombe.
Mkoani Njombe katika vituo vya usajili zoezi linaendelea kama kawaida. Licha ya zoezi hilo, kamera ya TBC imetaka kujua hali ipoje upatikanaji wa vitambulisho vya taifa vinavyotolewa na mamlaka ya vitambulisho nchini NIDA. Nimepita katika ofisi za serikali za mitaa kuzungumza na watendaji na wenyeviti wa ofisi hizo ambao wamesema mara ya mwisho kuvipata ilikuwa mwanzoni mwa mwaka jana.
Vitambulisho tumepokea tangu mwaka jana mwanzoni, muda mrefu, Watu wamekuja kuchukua kwa spidi kubwa tu, na hata kipindi cha mwaka huu 2020 tarehe za mwanzoni kumekuwa na uandikishaji juu ya hivi vitambulisho, lakini bado pia havijatoka.
Ilikuwa ni mwanzoni mwa mwaka jana na vikaja tena katikati ya mwaka jana. Kutoka hapo hatujapokea tena, hatujapokea vitambulisho vingine.
Lakini wanazungumziaje uelewa wa wananchi kuhusu vitambulisho hivyo?
Kuna baadhi hawajaja kuvichukua vitambulisho kutokana na kutokutambua umuhimu wa vitambulisho, na mpaka sasa vitambulisho vya mwanzo bado tunavyo.
Wapo wanaokuja kuleta malalamiko kwamba kwa nini vitambulisho vyetu haviji, lakini tunawaambia tuendelee kusubiri kama sisi tunavyoweza kusubiri. NIDA wenyewe wanatupa mwongozo kwamba subirini mpaka vitambulisho vitakapokuja.
Nao baadhi ya wananchi wameiomba NIDA kuharakisha mchakato wa kupata vitambulisho.
Tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2019, lakini tulivyojiandikisha tuliambiwa ni baada ya miezi mitatu kitambulisho kitakuwa tayari na namba tayari, lakini nimekaa mpaka sasa hivi kitambulisho sijapata ila.
Watufanyie vitu hivi haraka, kwa sababu navyo vitu vina vya muhimu sana kwa kila Mtanzania, ndio akipate, lakini tunaomba sana wajitahidi, wajitahidi sana.
Afisa usajili wa NIDA mkoa wa Njombe, Odoyo Albertus, amesema hana mamlaka kuzungumzia hilo isipokuwa upatikanaji wa namba pekee.
Tangu mwaka jana, kwa wale ambao walijiandikisha kipindi kile cha sisi tunaita mass registration, usajili wa jumla, tulirudisha majina yale yaliyokuwa na mapungufu pamoja na fomu zao kwenye ofisi za serikali za mitaa yao au vijiji husika, ili warekebishe, na wakisharekebisha watuletee tuendelee kuchakata. Bahati nzuri au bahati mbaya, kuna wengine walifanya hivyo, lakini kuna wengine ambao hawajafanya hivyo.
Tatu Abdallah, TBC, Njombe.